Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo vimemeke headline huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na issue ambayo imehappen hivi karibuni. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba hapa Tanzania bwana kuna wababe kwenye upande wa YouTube kwenye swala la subscribers, basi wasanii wa Bongo wako vizuri mno. Yaani ukizungumzia wasanii wa Tanzania kwenye upande wa YouTube subscribers, basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba ni one of the top artists kwa upande wa Afrika ambao wana subscribers wengi zaidi. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo kwa upande wa hapa Tanzania, na hata list yenyewe ukiangalia ni Diamond Platnumz ndiye ambaye anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi zaidi hapa Bongo, tofauti kabisa na wasanii wengine wengi huku Afrika. Kwa sababu ukizungumzia swala la subscribers bwana, kwa upande wa wasanii ambao wako kusini mwa jangwa la Sahara, basi Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye anaongoza kwa subscribers kutokana na namba zake ziko juu mno. Umeona? Ya, kwa mujibu wa listi ambayo tuko nayo hapa, nataka nikutajie kwanza subscribers ambao wasanii wanazo kwenye upande wa top 10. Tukizungumzia top 10 ya wasanii ambao wako sub-Saharan countries, yani chini ya jangwa la Sahara, huku kusini mwa jangwa la Sahara, ukiachana na wale wasanii wa kule Uarabuni kama vile Liberia, sorry, kama vile Algeria, Morocco, Egypt, hao bwana wanakimbiza kweli. Kuna watu wana subscribers mpaka milioni 21, 22, 18, 19 milioni subscribers yao. Lakini kwa upande wa kusini mwa jangwa la Sahara bado hakuna msanii hata mmoja ambaye ameshafikisha subscribers milioni 10. Umeona, lakini wa kwanza na milioni 9. Sasa nikutajia top 10 list chap chap hapa countdown ni kwamba kuanzia namba 10 ni Mr Flavour akiwa na subscriber milioni 3.36, alafu namba 9 ni Tyla yule wa South Africa ambaye amekuja hivi karibuni tu. Huyu binti ana subscribers milioni 3.9, alafu namba 8 ni CKay, huyu ni Mnigeria akiwa na subscribers milioni 4.02, alafu namba 7 ni Davido akiwa na subscribers milioni 4.03, namba 6 ni Rema akiwa na subscribers milioni 4.18, namba 5 ni Fally Ipupa kutoka Congo akiwa na subscribers milioni 4.24, alafu namba 4 ni Harmonize akiwa na subscribers, huyu ni Mtanzania akiwa na subscribers milioni 4.58. Namba 3 ni BURNA Boy, amemzidi Harmonize juzi tu hapa akiwa na subscribers milioni 4.85. Namba 2 ni Rayvanny akiwa na subscribers milioni 5.03. Kwa hiyo Vanny Boy bwana amemzidi BURNA Boy na Harmonize chap chap kutokana na kwamba Rayvanny amekuwa akiachia ngoma nyingi sana ambazo zinaangaliwa sana nje. Na ujanja wa Rayvanny bwana amefanya magoma kama mawili hivi au matatu na wasanii wa kutoka India. Unajua Wahindi bwana wako wengi sana, kwa hiyo wanakuja spidi sana kutazama kazi zao au ukiwa umeshirikisha msanii wao, na pia vile vile hiyo inachochea pia kwenye upande wa subscribers, na ndio maana Rayvanny na subscribers wengi kuliko hata Harmonize. Harmonize hamna hata msanii mmoja ambaye amefanya, hamna hata ngoma moja ambayo amefanya na msanii kutoka India. Wahindi wako wengi sana, na hata ukizungumzia top 2, yani chaneli mbili kati chaneli mbili ambazo ziko subscribers zaidi duniani, kuna channel inaitwa T-Series na subscribers karibuni milioni 300 hivi. Umeona? Kwa hiyo ni ya Kihindi hiyo. Haya, lakini ukiachana Rayvanny akiwa namba 2, namba 1 ni Diamond Platnumz akiwa na subscribers milioni 9.3. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo listi ilivyo. Sasa ukiachana na subscribers bwana, kitu kingine ambacho huaga tunakiangalia zaidi katika hizi channel za YouTube za wasanii wetu ni kwamba je, huyu msanii ana jumla ya views wangapi? Umeona eh? Ukiachana na subscribers, kitu kingine ambacho watu huaga wanakitazama zaidi ni issue ya views. Na ukimwangalia msanii sasa, hapa ndipo ushindani unapokuja kati ya Diamond Platnumz na BURNA Boy, kwa sababu ndo top artist hapa Afrika kwenye upande wa jumla ya views, ambapo kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, tunafahamu kwamba ana magoma yake kadhaa ambayo yameenda kweli kweli, ambayo pia ni chanzo cha yeye kupata views wengi, na sio tu views, na pia imekuwa ni chanzo cha yeye kupata subscribers vile vile. Kwa ukizungumzia ngoma za Diamond Platnumz ambazo zimefanya vizuri zaidi ni kama vile kuna ngoma ambayo amefanya na Innoss'B inaitwa Yope Remix, ina views milioni 236. Alafu kuna ngoma Diamond amefanya na Koffi Olomide ina views milioni 163. Alafu kuna ngoma ya Diamond amefanya na Fally Ipupa inaitwa Inama ina views milioni 141. Alafu kuna ngoma Diamond amefanya peke yake inaitwa Jeje ikiwa na views milioni 102. Alafu kuna ngoma nyingine tena inaitwa Nana amefanya na Mr Flavour wa Nigeria ina jumla ya views milioni 100. Umeona bwana. Kwa hiyo hizo ni ngoma kwa ngoma ambazo zimeshafikisha jumla ya zaidi ya views milioni 100. Kwa Diamond Platnumz ana ngoma 5.
Umeona eh? Huyo ni Diamond. Lakini ukija kwa upande wa BURNA BOY ambaye ndo mtu ambaye amekuwa akichuana naye hivi karibuni kwenye upande wa jumla ya views, ni kwamba BURNA BOY naye pia bwana ana magoma yake ambayo yameenda kweli kweli. Japokuwa Diamond amempita views, amempita subscribers wengi, lakini BURNA BOY ana ngoma nyingi sana ambazo zimekwenda. Kwa mfano, ana goma lake bwana linaitwa On the Low. Hili amefanya peke yake, lina miaka 5, lina jumla ya views milioni 400. Ana ngoma nyingine inaitwa Last Last, ina jumla ya views milioni 293. Ana ngoma nyingine amefanya peke yake inaitwa Yeah, ina jumla ya views milioni 273. Ana ngoma nyingine amefanya inaitwa My Hand. Bwana, For My Hand hii amefanya na Ed Sheeran, ina jumla ya views milioni 161. Alafu ana goma lingine linaitwa Gibona, hili bwana amefanya peke yake pia lina jumla ya views milioni 119. Umeona? Kwa hiyo BURNA BOY na yeye pia ana ngoma tano ambazo zina views zaidi ya milioni 100. Lakini yeye ana goma lina view, ila yeye ngoma zake kama tatu hivi zina views wengi sana, milioni 270 na kuendelea mpaka nyingine ina jumla ya views milioni 400. Umeona bwana? Sasa hapo ndo tunapokuja kuconclude. Na hii ndo ilikuwa point ambayo leo tulikuwa tunataka tuzungumze, ni kuhusiana na jinsi jumla ya views wote wa video zote ambazo BURNA BOY ameshawahi kuziposti katika ukurasa wake wa YouTube pamoja na jumla ya views wote ambao DIAMOND Platnumz amewapata baada ya kuposti video zote ambazo ameziweka katika page yake ya YouTube. Sasa Diamond alikuwa ndo kinara kwenye upande wa subscribers, lakini pia kwenye upande wa jumla ya views wote. Sasa Diamond yeye alikuwa akiongoza na ameongoza kwa muda mrefu sana kwa upande huu hapa wa Afrika, ambapo yeye alikuwa na jumla ya views bilioni 2 na milioni 707. Umeona, bilioni 2 na milioni 707. Huyo ni DIAMOND Platnumz, alikuwa na jumla ya views hao ukijumlisha views wote katika ukurasa wake wa YouTube. Sasa BURNA BOY amevunja rekodi hiyo ya DIAMOND Platnumz leo rasmi, ambapo yeye bwana leo amemzidi, yani tumekuja kugundua kwamba yeye BURNA BOY amemzidi Diamond chap chapu. Yeye ana jumla ya views bilioni 3. Wakati Diamond ana jumla ya views bilioni 2 na milioni 707, BURNA BOY amemzidi Diamond kwa jumla ya views kama milioni 300 hivi, ambapo yeye ana jumla ya views bilioni 3 kupitia ukurasa wake wa YouTube. Kwa hiyo hiyo ndo story kubwa leo kwa watu ambao wanafuatilia hivi vitu kwa ukaribu, kwa undani, basi unatakiwa ufahamu kwamba BURNA BOY amemuongoza Diamond rasmi kwenye upande wa jumla ya views, lakini bado kwenye subscribers hajamfikia. BURNA BOY ana jumla ya subscribers milioni 4, Diamond ana milioni 9. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema bwana, acheni bwana kumfananisha, BURNA BOY ni msanii mkubwa sana, msimfananisha hata kidogo na Diamond. Kuna watu wengine hapa wanasema kwamba bwana, hizo ni boost za P Diddy bwana, ndo amemsaidia huyu kijana amepata views wengi. Watu wanasema hivyo kutokana pia BURNA BOY naye pia alikuwa na ukaribu mkubwa sana na P Diddy. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, unazungumziaje hii issue? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.